Kwa nini nimewavalisha taji hawa watu watatu na wengine sijawavalisha? Si kwa sababu hawana umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimewiwa kufanya hivi kwa sababu moja. Hawa wamama watatu unaowaona, kuna kipindi nilielemewa sana, yaani hata kuinua mkono hivi nikawa siwezi. Kwa hiyo nikawa kama ninataka kulitelekeza kanisa, nikawa ikifika ile asubuhi saa ya kuomba siwezi. Angekuwa kwa shani vile sio siku ya kina baba leo, naye angepata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wanaamka saa 9:30 mpaka wakati mwingine nikasikia hofu juu ya mama mchungaji, namuuliza, wewe mama unakatiza kwenye vichaka vyote hivi usiku huu unaenda wapi? Kwa hiyo kwa wakati ule walilivusha kanisa, maana mimi nilikuwa nimeelemewa. Walikuwa wakina Haruni wangu na akina mimi ndo Musa, walikuwa Haruni na kina Joshua walioitegemeza mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimeona niwape hii kama kuonyesha jinsi ambavyo mtang'ara ile siku ikifika. Ameniambia niseme neno kwa ajili ya shughuli nzima ya kina mama. Kuna msemo unaopenda kuutumia, unasema wanawake ni jeshi kubwa. Na mimi nasema sio. Sio. Mtu mmoja alisema kama ninyi ni jeshi, sisi ni raia, au sio? Lakini anasema wanawake waenezao Injili, kama uenezi Injili wewe sio jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima masharti na vigezo vizingatiwe. Kama uenezi Injili wewe sio, hata kama ni mwanamke na una gauni refu mpaka huko. Lakini la pili, naomba niwakumbushe wajibu wenu. Nimegundua kwamba kuna vitu vilivyoumbwa ndani ya kina mama na kwa kina baba, hata tuiname hata tufurukute haviko. Nimekuwa nikitoka kwenye maombi hapa nakuta wamama anafagia saa 9 ya usiku anafagia, nikajiuliza huyu ni mchawi halali? Saa 9 ya usiku anafagia nini? Nasikia pia pia pia, na kila nikipita najiuliza, alafu nikichochoro najiuliza huyu anafagia kupeleka taka wapi? Kwa lugha nyingine, ndani yao kumeumbwa usafi ambao kwa kina baba haupo. Yaani mimi hata nikitandika kitanda namna gani ninaigiza, naona kimekaa hivi, shuka nikaa najaribu kuinyosha hivi, lakini naweza nikaichana, lakini haikai vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema hivi, hii dunia bila kina mama itakuwaje? Na kanisa amesema mhubiri mama yetu hapa kwamba ukiona hali ya kanisa inaonyesha wamama walivyo. Nitashangaa kama wanawake wamependeza kweli kweli, alafu watu wakiangalia hivi wanasema mara kimekaa hivi, mara kimekaa hivi, wakati majumbani kwenu ni kusafi. Hilo la pili. Na mwisho ni haya yanayosemwa. Mimi nilikuwa sijui kama yamefikia kiasi hicho, lakini ni mpaka pale ambapo niliwaambia kwamba nilisikia Roho Mtakatifu akiniambia niingie kwenye maombi ya kuomboleza, nikatoa wito wa kuomboleza kwa wiki iliyopita hii ambayo maombi yetu tumeyamaliza leo. Sasa nashangaa ile lugha ambayo nilikuta naitamka ndio inayozungumzwa na kila mtu sasa hivi. Sasa nikawa nasoma article moja, wakasema tulipanda usiku tunavuna mchana, kwa sababu ya haki sawa, kwa sababu ilifika mahali tukawabeza wakina mama, tukawatukana, mnajaza choo, mnafanya hivi, mnabweteka. Magolikipa akasema ah, ndio hivyo, na wao wakatoka. Watoto wetu wakawa hawana walezi. Nafasi ya mama ya kwanza ni kulea, na kama kizazi kimeharibika, aliyesababisha kiharibike pengine ni baba, kwa sababu alimdharau mama au alipuuza mama, lakini nafasi ile ni ya mama. Tumewaachia watoto, watoto wa mjomba, mahouse girl, mahouse boy, mtoto wa kike unamwachia house boy, alafu unaenda zako, mtoto wa mjomba amekuja, mtoto wa shangazi unamwachia mtoto. Yeye ndiye huyo huyo wa kwanza, kwa sababu amekosa mahali pa kujisitiri. Umemwachia mtoto wa kike ameshaanza kuota maziwa, unafikiri umemwachia mtoto wa mjomba anamfanya mke.
Tumesikia watoto wengine wa kiume walianza kulawitiwa na wajomba zao au ndugu zao wa karibu waliotoka kijijini. Kwa hiyo ile hali mauti imepandia madirishani, kwa sababu dhambi tumeiachia mlango. Kanisa tukaachana na mambo ya msingi, tunakimbia na chumvi, tunakimbia na mafuta, tunakimbia na hiki, tunaacha mambo ya adili. Biblia inasema simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize, mkaulize hii wapi njia iliyo kuu. Wanasema, lakini wakasema hivi, wakakataa, wakasema hatutaki kwenda kwenye njia hizo, wakapita kwenye njia za kando zisizotengenezwa. Biblia inasema wakajipatia hatia ya nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ni siku ya kina mama na mimi ni baba, nimesimama kuwakumbusha wajibu wenu. Ni kweli kwamba mmekuwa madaktari, mmekuwa mawakili, mmekuwa mainjinia. Nimesikia moja akisema hivi, hata tusipowezesha tunaweza. Nataka nikwambie ni hamwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukisimama kwenye nafasi yako, mmoja akasema hivi, hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Hilo tu. Yaani mtu na misuli yake alafu anakwenda chapa. Aya, mama sasa niambie. Naona ni baba yule na misuli yake naingia ndani. Mama ameniambia niingie ndani. Asipoingia ndani hali. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpiga si ndio umejimaliza mwenyewe. Kwa hiyo nataka niwatie moyo kanisa. Usiache maombi. Kizazi kinaharibika, jamii inaharibika. Wamama wako wapi? Nimewakumbusha pale mlipokuwa mmefanya vizuri. Simaanishi kwamba mlimaliza wakati ule alafu ndio imeisha. Nimewakumbusha. Mlinivusha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mlinivusha, ninyi ndiyo mtakaolitegemeza kanisa. Hali ya kanisa inamwangalia mama. Kama jinsi mama ni muhimu nyumbani, ndivyo alivyo muhimu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya hayo niwabariki, niwashukuru. Mungu awatie nguvu. Nimepokea zawadi zenu na nawashukuruni kwa siku yenu, jinsi ambavyo Mungu amewapa neema. Basi ikiwezekana tukae benchi moja kwa moja. Mungu awabariki sana.
Mgema kisifiwa tembo ulitia maji. Naomba lisifiwe maji.